Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.
Shalom mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai umri wa afya na muda kama na uko kando kando ya redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza matangazo yetu. Ni muda mzuri wa kuweza kufuata uchambuzi wa habari ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu toka eneo mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa. Mchambuzi wako wa leo ni Te Safari Almasi de Mutinoir. Baumesa di Francois atakujia na habari muhimu. Huku rubani wangu wa siku ya leo ni Isaac Mulucha Ashibe. Karibu na tega sikio. Msikilizaji, kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari pia unajumuisha na habari muhimu, namkaribisha Baumesa di Francois, karibu.
Shukran sana Safari Alimasi Dilwe. Msikilizaji, tuanzie habari hizi ndani ya mji wa Baraka ambapo ni watu 2021 ndio walijitolea kutoa damu kwa hiari na kujiunga na shirika la upanaji damu kwenye hospitali kuu ya Baraka Adobesa tangu mwezi Januari hadi mwezi Julai mwaka huu. Ndivyo amesema mwenyekiti wa shirika hilo mjini Baraka na tarafani Fizi. Huko Luvungi, kinara wa chama cha SNPCC tena mratibu wa operation za kivita upande wa wazalendo jimboni Kivu ya Kusini, Kamanda Amuri William Yakutumba ametoa mwangaza juu ya watu wa nia mbaya wanaotoa habari za uongo juu ya mchakato wa kuorozesha wazalendo bondeni mwa mto Ruzizi. Lakini pia habari za kitaifa, bunge la taifa linaunga mkono juhudi za kidiplomasia zinazofanywa kwa ajili ya kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku likitilia mkazo juu ya bajeti yenye usawa. Taweza kumfuata kwa mengi Zak Muluta Ashibe. Sina la ziada, naweka nukta kwenye habari muhimu. Mwenzangu Safari Alimasi Dilwe.
Asante Baume Sadi Francois kwa habari yako muhimu. Msikilizaji, tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Kamati ya soko la Jeteme mjini Baraka imeomba kwa uongozi wa mji huu kuwatengea eneo ambalo watakalotupia uchafu kisha kuendesha kazi za salongo. Kwa Kiasha Dinamiki, mhamasishaji kwenye soko la Jeteme, amesema kuwa kila wanapomaliza kazi za umma imasalongo wanasumbuka na wapi wa kutupia uchafu. Huyu ameomba kwa uongozi wa mji kuvalia njuga swala hilo kama alivyoeleza.
Ina maana siku ya saa longo vendredi tuko tunafanya masaa longo kila mara. Sasa fasi ya kutupia ule uchafu ule ndio unatuhangaisha. Watu wako wanafanya wakifanya hiyo saa longo wanabeba ile mizigo yote, tunawaambia hivi hizo saa longo zenyewe mnatumika, kila mtu akamate uchafu aweke kwenye mfuko wake na ajue kwenye ataenda kupeleka, sababu tumeshafatwa pale na watu wa kanisa la Katoliki pale, watu wakikamata uchafu wanaenda kupeleka kule chini wanafungwa, wakipeleka kwenye mamiferegi wanafungwa. Sasa kwa hiyo kazi yenyewe tuko tunatumika, tuko tunaona kama meri ifanye nguvu zake zote kwa kututafutia ile siku ya saa longo hii. Wanatuambia fasi fulani wala eneo fulani ndio tutakuwa tunatupia ile mauchafu, kusudi hivyo vinatuletea michakato ya mingi sana kwenye kuwa watoto wanafungwa, wakubwa wanafungwa wenye kwenda kutupa ile mauchafu.
Daima katika mji wa Baraka ni watu 21,000 ndio waliojitolea kutoa damu kwa hiari na kujiunga na shirika la upanaji damu kwa hiari kwenye hospitali kuu ya Baraka tangu mwezi Januari hadi mwezi Julai mwaka huu. Ndivyo amesema hayo mwenyekiti wa shirika hilo mjini Baraka na tarafani Fizi. Akiwa kwenye mahojiano na redio yako Jumanne hii ya tarehe 29 Julai 2025, kiongozi wao ameonyesha namna gani wao wanafanya usisimuaji na kuomba watu waziri kuunga mkono shirika hilo, huku akiwataka watu wa moyo mwema kuwajia na msaada ili kuwasapoti na kuwashindikiza katika kazi zao, kama alivyoeleza hapa Dialo Kalunga Jdo, mwenyekiti wa shirika la watu wanaojitolea kutoa damu katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi.
Kila mwezi tunakuwaga nafanya séance ya usisimuaji muma.
Maeneo mbalimbali ya jiji la Baraka na tarafa la Fizi. Kila mwezi tunakuwa na seanse 8. Tunakuwa napata wale watu ambao wanajitolea kuja kupimisha afya yao na kutoa damu kwa hiari na kujiorozesha mara moja. Na kupitia hiyo maseanse ya usisimuaji ambayo tulifanya, tuliwaza kufanya idadi kamilifu ya tangu mwezi wa kwanza hadi mwezi wa saba. Tumefikia kwa watu 2021 ambao walikuja kujiorozesha na kujiunga na wapanaji wa damu bila kusukumwa kwa hiari yao. Sisi wapanaji wa damu tunatumika kama vile waganga wasiokuwa na mpaka, na hiyo kazi yetu ni kwa majitoleo ya kutoa damu. Ndio maana nimewaomba watu waendelee kujiunga na Adobesa, sababu siku hizi damu inahitajika kila wakati, kila siku. Kuna wale wamama ambao wanapata matatizo ya uzazi, wanapita kwa cesarean. Kuna wale ambao wanafanya maaccident, kuna wale ambao wanapoteza damu kabla ya kuzaa. Kuna wale watoto ambao wanakumbwa na anemia na malaria na damu inawakauka. Na unajua siku hizi wazazi wanakuwa na uwezo, hawana uwezo tena wa kukimbia na watoto kwa wakati hospitalini, na wakati wanatia watoto nyumbani damu inaenda na kauka. Wakati anakuja na mtoto anaweza pia kukuta kama ile ambayo ilikuwa imekwisha tumikishwa. Ndio maana kupitia uwezekano wa sauti yangu kufika kwa kila mmoja, baadhi ya wandugu wetu ambao tunaishi nao hapa jiji la Baraka na tarafa la Fizi waje kujiunga na kitengo cha wapanaji wa damu kwa kuokoa maisha ya wale ambao wanataka ipoteza kwa ajili ya ukosefu, upungufu wa damu. Nawaza hiyo ndio message kubwa ya usisimuaji na ombi kwa watu wote. Ndiyo maana ningeomba wakuu viongozi wa serikali, wanabunge wetu wa tarafa la Fizi ku ngazi ya provinciale na national watunge mkono, waje watujali, sababu sisi tunafanya kazi ila hatuna msaada wowote. Kupitia hiyo ningeomba wasindikize Adobesa kwa ajili ya hiyo uponyaji wa watu ya damu ambao wanatoa, ambao damu ni kwa bure na bila malipo.
Hivi sasa tujielekeze huko Sebele ambako waziri jimboni ahusikaye na elimu pamoja na mwanabunge mchaguliwa wa tarafa la Fizi kwenye ngazi ya kitaifa Mheshimiwa Msenyi Bwapele Janvier wametembelea kwenye kijiji cha Sebele, hasa kwenye senta mitihani ya kitaifa ili kujionea wenyewe namna mitihani hiyo iliendeshwa. Ni siku ya pili ya wiki tunayo ndipo msafara huo mkubwa ulijielekeza pa Sebele. Kwa mazungumzo nasi, waziri wa elimu hapa jimboni Bi Catherine Balemba amesema kuwa lengo lingine la kufika pa Sebele ni kufuatilia malalamiko ya mwanabunge Msenyi Bwapele Janvier ya kufutwa kwa malipo ya pesa za kushiriki kwenye mitihani ya taifa kote nchini. Bi Catherine Balemba, waziri wa elimu jimboni, anaeleza fuatayo.
Lengo la ujio wangu ndani ya mji wa Sebele nilikuya ili nihakikishe rasmi namna watoto wanafanya mtihani wa serikali ama examen d'etat, na ni jirasure kama hawakuwalipisha hata pesa zozote, na pia ni wasouhaiter ma bonne chance parce que ni jeunesse yetu aussi, ni warassurer na accompagnement ya gouverneur na gouvernement yote. Ujumbe naacha kwa raia wa Sebele na kwa tarafa la Fizi, nasema wote wajiunge nyuma ya liwali wetu wa Sud Kivu, Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi Sadiki na makamu wake Jean-Jacques Elakano, wawasindikize, wasindikize governor na wasindikize government yote ya Kongo, sababu wanatumika sababu ya watu, ile wanaita mu lugha ya Kimombo gouvernance de proximité. Ndio maana natakia wa finaliste wote bonne chance ku examen d'etat, na watakia vraiment kila laheri, na nawaambia wazazi wasife moyo, watie mbele maadibisho ya watoto, sababu maendeleo ya nchi yetu ya Kongo iko ndani ya mikono ya hawa vijana ambao leo wako wanafanya mtihani ya serikali. Tupendane, kila kabila, kila rangi hapa ku Kongo yetu, wa baba na wamama, vijana na wazee, sisi wote tuchungane mkono mkononi kwa ajili ya amani, maendeleo na hasa kwa ajili ya kuboresha maadibisho ya watoto wetu, sababu na watoto wa mjini na watoto hapa kijijini wote wako na haki moja ya kupata accès équitable kwa éducation.
Kupitia fursa hiyo ya kutembelea Pasebele, mwanabunge Apele Janvier amekumbusha mara tena ahadi yake ya kulipia kwa mwaka mmoja kwenye university mwanafunzi atakayepata alama nyingi kote tarafani Fizi na mji wa Baraka.
Nilipromettre wanafunzi wa Sebele kwamba nitafika Sebele baada ya kutembea Baraka nzima. Leo nilifika Sebele. Cha kwanza niseme sitaweza kufika macentre ya maexamen d'etat zote Baraka na hapa Sebele, c'est une représentativité ya macentre zingine. Donc gisi nilifika Baraka na nafika Sebele, wengine waelewe en quelque sorte kwamba nimefika kote, kwa sababu sitaweza namna gani ya kujigawa. Nilifika na comme objectif, unajua, ni kucontrôler ile effectivité ya gratuité ya passation ya examen d'etat. Kuhusu ile mafrais de participation, nilikuwa d'ailleurs na ministre, unatoka kumsikia. Nilifanya kazi mimi sa vile parlementaire, j'ai commencé d'abord par sonder wanafunzi. Hakuna mwenye aliniambia kama walilipa franc, mais seulement yenye balilipa ni ile frais ya souche ndo yenye balilipa, mais bingine byote hawakulipa, c'est-à-dire ile frais ya participation ku examen d'etat hawakulipa hata senti. Et donc je félicite son excellence monsieur le président de la République et le gouvernement dont Madame Suminwa ndo chef kwa kusikia maombi yetu na kwa ikubali ili watoto wapite mtihani bila kulipa. Na nilichoelewa, watoto wasingelifanya mtihani, hatungelipata hii nombre yote sur toute l'étendue ya République, surtout kwetu Est, Nord Kivu, Sud Kivu na Ituri, hii nombre élevé ya bafinaliste. Na nilisema kwa sababu gani? Parce que tulikuta kama kuko 88 absence ku centre ya Sebele. Eh bon, on a finalement compris que ziko dû na insécurité, donc comme balikimbia ile wakati watu walikuwa wanawaza M23 tafika hadi Fizi, wakakimbia. Alors suluhisho ambayo tulitamani itendeke avant 48 heures, c'est-à-dire avant même ma examen yaisha, ni wale watu wakuwe identifié na wawatafute wako wapi, kama wako na mafasi ambapo wataweza fanya examen. Niliongea na hii situation na ministre wa provincial mwenye iko chargé d'éducation na sous province kwa pale na wengine, waangalie namna gani après kwa identifier na wapi na wapi wako, kama pale nafasi kuko ingine macentre, waambie wale wa chef wa permettre wale wafanye ma examen d'etat, na kama wako mafasi ambapo ni mbali sana na masomo waitiwe mu 48 heures ili wakuwe sauvé, waangalie namna gani wataweza fanya mtihani. Hiyo ni kazi ambayo mimi kama vile mwanabunge nilikuja kufanya ili nijionee nini ambacho hakiendeki, na vraiment ma examen iko napita mu situation yenye iko calme, donc biko napita bien vraiment, na souhaiter tout bonne chance kuba finaliste bote. Ningelipendelea kabisa macentre zote za territoire ya Fizi kusuka ta échec moya.
Msikilizaji, hivi sasa anampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo.
Shukran sana kabisa mwenzangu Safari Alimasi Lemetinwari, nambari 10 yangu ipepea barabara mgongoni. Leo kunako kurasa wa habari za michezo, tuanzie na hapa katika bara la Afrika ambako mechi za kirafiki kwa upande wa timu za taifa itaweza kupigwa siku ya tatu ya tariki 30 Julai mwaka 2025, ambako mechi moja iko kwenye programu ya kupigwa majira ya saa 11 kamili za jioni. Timu ya taifa ya Guinea walipambana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Republique Centrafricaine. Mechi za kirafiki katika bara la Ulaya zitaendelea kwa mara nyingine siku ya tatu, ambako majira ya saa 1 kamili za usiku klabu ya Real Sociedad yako nchini Hispania wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Osasuna, huku majira ya saa 1 na dakika 30 Fenerbahce wataweza kukaribisha klabu ya Lazio yako nchini Italia, na majira ya saa 2 kamili za usiku klabu ya Coventry City ambayo inaongozwa naye mkufunzi Frank Lampard wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Real Betis yake mshambuliaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Cedric Bakambu. Klabu ya Al Nassr yako nchini Saudi Arabia yake mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo dos Santos wamethibitisha kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ureno Joao Felix akitokea katika klabu ya Chelsea the Blues yako nchini Uingereza kwa ada ya kiasi cha euro milioni 90 pamoja na euro milioni 20 za bonus. Mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Ureno Joao Felix amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu hiyo nchini Saudi Arabia. Makubaliano kati ya klabu ya Bayern de Munich nchini Ujerumani na klabu ya Liverpool yapo nchini Uingereza wamefikia kwenye ada ya mwisho wa euro milioni 75 ili kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Colombia Luis Diaz ambaye atasaini mkataba hadi mwaka 2029. Mazungumzo ya mwisho yanakabiliwa kufungwa, vipimo vya afya vitapimwa wiki ijayo. Klabu ya washika bunduki hapo nchini Uingereza Arsenal wanatumai kufikia dili la pauni milioni 90 kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uingereza Eberechi Eze kutoka katika klabu ya Crystal Palace huko nchini Uingereza, huku mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Uingereza mwenye umri wa miaka 27 akitaka kuhamia katika kikosi cha mkufunzi wa klabu ya Arsenal Gunners ambaye ni Mikel Arteta. Klabu ya Newcastle pamoja na Tottenham Hotspur zote zapo nchini Uingereza zinavutiwa na mshambuliaji wa klabu ya Arsenal Gabriel Jesus mwenye umri wa miaka 28, lakini mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Brazilia pia anasakwa kwa udi na uvumbi na klabu ya Barcelona yuko nchini Hispania pamoja na klabu ya AC Milan na Inter Milan zote zako nchini Italia. Na mwisho ni kwamba miamba ya nchini Hispania Real Madrid wanatazamia kupunguza dau la mchezaji wao wa timu ya taifa ya Brazilia Rodrigo kutoka katika euro milioni 100 mpaka euro milioni 90 ili wapate klabu ambayo itaweza kumnunua mshambuliaji huyo timu ya taifa ya Brazilia katika dirisha hili la usajili. Naweka nukta kunako ukurasa wa habari za michezo, mwenzangu Safara Alimasi Lemetinoir na Bakomi mgongoni, kipepea barabara mgongoni.
Asante sana Sudi wa Sudi kwa habari za michezo. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikukumbushe kwamba unaendelea kuitegea sikio za Kiswahili ya Radio Kivu kwa masafa 93.0 FM, nao ni muda wa uchambuzi wa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Pia vile vile uchambuzi wetu wa habari utaupata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Communautaire Kivu Baraka. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na hivi sasa tujielekeze huko Uvira ambako vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira imesema kupokea kwa masikitiko vitisho 17 ambavyo gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi ameshapata kwa muda mchache. Muundo huo wataja kitendo hicho kwa ishara ya usalama mdogo kusini mwa jimbo hili. Kwake Dunia Hamisi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia, ameonyesha kufanya mkutano na vyombo vya habari ili kutoa mapendekezo kadhaa juu ya vitisho anavyovipata gavana wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi.
Tunajua kama governor iko déjà na 17 menaces mpaka jour yenye iko nayo. Sio kwanza ku niveau yetu tutaorganiser point de presse yenye tutaambia gouverneur inaweza kuwa mzuri mwi wakati ya fuyo, wakati ya vita yenye kila mtu iko najikingia maisha yake. Tusikie vraiment mtu saa gouverneur Jean-Jacques Purusi niveau yake iko vile président de la République mu province ya Sud Kivu aseme kama iko na 17 menaces de mort, kwetu sisi kama mashirika za kiraia inatupatia hofu sana. Na ndio tungeomba kesho tutamuomba kama itawezekana ataje wale watu wenye wako na menace ile 17 menaces yenye iko nayo, juu wale watu wafuatiwe na vyombo vya sheria, ama kama anaona hawezi vifanya sababu hii muda ya pia omba aitishe wale watu ambao walimenacer waikale nao kwa table moja, watafute cohésion sociale, maana hii wakati ni wakati yenye kila mtu anapaswa ikaa na mwingine vizuri, haiko wakati wa kutafuta maneno na ile ma équation ama ile ma problème ilikuwa nakuwa kwa vikwazo, wanekala fasi chini wote wanaangalia jinsi watavirésoudre juu ya kuendelesha province ya Sud Kivu mbele, juu hatuwezi ishi marancune muma équation machuki, tunapaswa ishi kwa pamoja, kwa umoja juu ya kuendelesha province yetu ya Sud Kivu. Juu utatambua kama après tout yeye kufanya ile déclaration déjà mu province ya Sud Kivu mnaanza nuka ile harufu tena ya tribalisme yenye ilikuwa inapotea. Bafulani banaanza waza peut-être ni bafulani ndio bali menacer gouverneur, bafulani banawaza peut-être ni bafulani. Kila mtu saa hii anaanza waza peut-être ni mtu fulani ndio alimenacer gouverneur. Mais sisi kama mashirika za kiraia tumemuomba gouverneur afanye d'une manière responsable, kama hataweza kuwaciter hata baciter, abaite na ikale chini waongee, watafute njia yenye watafanya juu ya kuendelesha province ya Sud Kivu. Bwana Marusi,
Hata hivyo, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia hataja kutokufahamu vitisho hivyo ni vya namna gani, huku akisusia mambo fulani.
cause noble ya uhakika yetu yenye tuko yenye tulishapata hakuna, mais il paraît selon malevendile tuko tunasikia kama tunaki ni wakati ya hivi macouloir humanitaire yenye hii wakati tu macouloir humanitaire Na wakati hapa mataxe ba pétrolier mwiyo ukitia tu maoka wakati pale ndio kwenye parce que gouverneur alikuwa alishatuambia sisi kama mashirika za kiraia hiyo mamizigo inapaswa ingia, mais pourvu que batu wakukuwa bien sensibilisé, abakujua kugari humanitaire ni nini, population haikuyua, donc kulikuwa maéquation za mingi, donc sensibilisation na mwa communication kakosa mbatu kukakuwa me batu wakaanza sotana vidole na ikaleta confusion bamoya na ikaleta bamoya wakakuwa pour, bengine wakakuwa contre mwile influence pale gouverneur akaanza pata mamenaces na dede taxe ba pétrolier yenye gouverneur alisema hivi gisi province inapasha jiendeleza hapo Baraka kuko ma projet za province zitaanza sasa vile kutia mapavés na ndio watafanya Uvira. Sasa juu hiyo mapavés endelee, po batu ba pétrolier bako banalipa ile taxe ba pétrolier iko inaenda mko province. Sasa na siku utagundua kama ile taxe ya pétrolier ilikuwa ndio inaweza ndio mikono ya wazalendo, ilikuwa inasaidia wazalendo kupata ile ration, kupata ile transport, wazalendo wakajifikia ilikuwa wanajieneza. Sasa hapo kwenye gouverneur akakia tosha loi kusema kama bazalendo basikuwa banapata tena ile franga, ile franga ilikuwa inaenda mcompte ya l'État. Sasa ile ndio kaleta masintofahamu. Sasa sisi kama shirika za kiraia tunashakia peut-être hiyo loi humanitaire ama ile mataxe ya petroli saa zimoja nayo inaweza kuwa parmi machanzo yenye gouverneur peut-être alipata mamenaces, alipata menace mu inbox yake. Sasa sisi kama shirika za kiraia tuko tunamwomba olia kukala kimya vile batu babakie msintofahamu. Ingelikuwa ni heri sana ataje wale watu ambao uko na menace.
Na huko Luvungi ni kwamba kinara wa CNPSC na mratibu wa operesheni za kivita upande wa Wazalendo jimboni Kivu Kusini, Kamanda Amuri William Yakutumba ametoa mwangaza juu ya watu wa nia mbaya wanaotoa habari za uongo juu ya mchakato wa kuorozesha wazalendo bondeni mwa mto Ruzizi. Katika mazungumzo na Radio Kivu kwenye laini ya simu, kamanda huyo ameanza kwanza kuonyesha faida za mchakato huo.
Processus ya identification, kuko batu beko na ikamata mubaya na kuko batu beko na idiaboliser, na kama batu beko na idiaboliser ni kutokuelewa, paske kenye sie tunajua tuko na accuser gouvernement kama haituassiste gouvernement. Et si gouvernement haituassiste, unapenda gouvernement iba assiste parce que effectif yenu muko bangapi? Eke unaweza wezekana waassiste watu waujue hesabu, eh? Tuseme kweli tu, eh? Unakaa assiste hata familia yako huko, unaweza chakula, unaweza uza chakula ya familia yako au yue effectif ya watu kulisha. Le gouvernement ilituma watu, ilituma commission ya kuja kuidentifier wazalendo, wajue wazalendo ni ngapi ambao wanapaswa kuwa prise en charge na gouvernement, ngambo ya chakula, ha? Ngambo ya prime kidogo, parce que chef de l'État mwenyewe alisema kama nécessairement il faut mzalendo akuwe prise en charge au même titre que les soldats de gouvernement ya FARDC. Alors ndio wanatuma wale watu kwa kufanya identification na fiske ça kufront kwenye tuko sisi tuko pour ile identification ipite, parce que tuko naangalia mateso ya watoto iko mufront. Watoto wanateseka, wanakosa masabuni, kuna wanakosa hata nguo, na ule mtu ako mufront. Alors soma kama mtu anasema no, il faut tufanye identification pour que wale watoto wapate quelque chose ianze kuwasaidia. Esi ni mawazo mubaya, ni ya mzuri? Na ndio ile tu. Na kwa watu wengine wanadiaboliser, inasema no no no, wanaenda kule sababu wafungule mafront. Front ya wapi itafunguliwa? Eh? Nyuma ya kutumba niko kufront hapa, niko Luvungi, ndio wasema niko Luvungi hapa. Kila siku tuko na contrôler front zote, kwanza kuruzizi kumutoni, tunapanda mpaka Rubarika, tunafunga bale bakupata ile bakupita ku identification. Tuko nafanya ba tour de rôle. Pale bale wanapita wanamaliza, wanaanza kurelever wengine pale penye yuko pale mbele, pale wanakuya wana ndio vile. Na kila mwenye anapita ku identification wanampatia kaprime kadogo ka $50.
Aidha, kuhusu swala la kufahamu ikiwa mchakato huo utazaa matunda uje, Kamanda Amuri William Yakutumba amerejea mara tena.
Kuzaa matunda ya aina gani? Sijui kama kuzaa matunda ya aina gani, paske mtu kama anakuya iko na franga, yeye anakuwa na franga kumkono kwanza, kitu kwanza hivi anakuenrôler. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupita kwa enrôlement, anakuenrôler na $50. Hata nakwambia après enrôlement tunamaliza kuidentifier batu yote, Ndio tutajua namna gani ya kuja kuwalianza kuwaletea maprix na kuwapatia kufanya chakula kitu console. Unapenda kufanya nini? Unataka katara sababu gani? Bo, unakataa sababu na wewe uko na shule nyingine fasi gani? No, problem iko hivi. Problem iko hivi. Unaona wakusaji. Na tu wanapata matelefoni, watu wengi wanapata matelefoni kutoka parti par. Hautajua mtu akupigia telefoni ni watandase gani. Ni natuma yeye akupigia ile telefoni. Mtu anaweza kupigia telefoni na angalia balikuwa na kuma no bale watu wa gouverneur de foka Michael ya kutumba. Kwa franga ya M23 ndio ile yenyewe bako na patia watu kule kufanya sote de front. Ministre national wa budget kutoka Kinshasa. Anasema no, ile franga ilitoka mkese ya leta Kinshasa. Wewe haona kama mtu anakuwa kujifunza kitu sababu anapata tu kunde telefoni ya kutoka kwa mtu mwingine mwenye iko enemy, anapenda baingizie giza entre mwe mgombane de sorte que yeye aprofite kuingia pale. Wewe ndio ile. Selon moi, ndio kitu niko naona. Tunaweza kwambia wenzetu wazalendo kama vraiment itakuwa impossible gouvernement kutuassister au moment où hayajua hayamaîtriser effectif yenye tuko nayo. Mission yabo ni kujua effectif tuko ndio tutayua sasa sema no gouvernement haina bonne foi ya kutusaidia kutukamata en charge, kisha kamata effectif mais abapendi kutuservir. Sasa ile sasa ndio tunakuwa tupata réseau pale, lakini kuna sema tu yapeleka mtu mwingine anapenda atume liste. Sasa ile liste zetu natumaka unakwenda kuona mzalendo moya anapatikana ku liste mbili tatu nne tano, na huyu anadéclarer asema no, mimi komanda fulani huyo ni wangu, mwingine anasema huyu ni wangu, mwingine anasema huyu ni wangu, si maliste inaenda kule. Sasa ni kuchanganya gouvernement. Alors hii yenyewe napita hapa contrôle biométrique hakika empreinte digitale, wewe hautadanganya. Wakati uishapita kufuata moya, hautapita kuingia na contrôle ya pili na boka na kugundua.
Msikilizaji, tujielekeze huko Kindu ambako shirika jipya la raia jimboni Maniema limetoa wito kwa wakaaji, watu wenye uwezo na moyo mwema kuunga mkono timu ya Zango Maniema ambayo inajiandaa kwa ajili ya kwenda Kinshasa mwezi wa 8. Mengi zaidi naye Godefroid Musunga Shabani kutoka Kindu.
Tariki 14 mwezi wa 8 mwaka 2025 itakuwa ni kuanzishwa rasmi ya michezo ya Zango Modern ya mara ya 8 ndani ya nchi Kongo ya Kidemokrasia, ni huko Kinshasa. Na kwa hiyo hapa ndani ya tauni ya Kindu wito nyingi inatolea kungambo ya shirika ya kiraia, kwani timu ya wakinamama wa Zango ndani ya jimbo la Maniema na wao wakuwe katika hiyo michezo. Kama vile unaelewa, wamoja huita michezo hiyo ni kamto, wengine wanaita kange, na hiyo inasaidia wamama katika njia nyingi sawa vile kiafya, kielimu na kadhalika. Pasta mkubwa Mputu Kastaim anatoa wito yake.
Mchezo wa Zango Nationale utafanyika muda wa siku si nyingi katika mji wa Kinshasa. Competition inatafuta kuanza katika mji wa Kinshasa, inabidi Manyema yenye ilikuwa absent kuile masession ingine ipate kuwa presente comme province kule kuile session ya munane, kusudi watoto wanawake wa Manyema na wanawake wa Manyema waonekane kuwa na wao waliweza kupiga vita pamoja na wenzao wa maprovince zingine. Ndio maana tunalomba gouvernement provincial, gouverneur wa province, ba député betu na batoto ya Manyema wote benye na mamoyen ya kuenea, benye kuwa na zamiri sababu banapenda kupromouvoir mwanamke wa Manyema, batie mkono, batafute namna ya kupata billet ya kwenda na kurudi, na batafute namna ya séjour yabo Kinshasa, na bende bakaparticiper ku ile competition sawa wanawake wengine wote wa Kongo. Hii ni kilio kenye Nouvelle Société Civile inapaza sauti, inalomba na inasi wote wa mtoto wa Manyema mwenye kuwa na zamiri safi asingelikubali Manyema irudie nyuma.
Timu hiyo ya wamama hadi sasa ingaliko tunanyoosha mkono kwa watu kuwasaidia wao pia waende katika mji mkuu wa Kinshasa na waingie katika hiyo michezo na uhakikisha ya kwamba watarudia na kikombe ndani ya tauni ya Kindu. Kutokea Kindu, mji mkuu wa jimbo la Maniema, Godefroid Musunga Shaban kwa niaba ya Radio Kivu.
Tukamilishe uchambuzi wa habari zetu na hizi za kitaifa ambako bunge la kitaifa linaunga mkono juhudi za kidiplomasia zinazofanywa kwa ajili ya kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia linatilia mkazo juu ya bajeti yenye usawa. Mengi zaidi na Isaac Mulucha Shibe ambaye tuandalia ripoti kabla hajaja hapa studioni.
Ndiyo, ikiongozwa na spika wake Vital Kamerhe, ofisi ya bunge la kitaifa iliweza kuzungumza na ujumbe wa serikali ulioongozwa na waziri wa nchi, waziri wa bajeti Aime Boji Sangara, aliyewakilisha waziri mkuu Judith Suminwa aliyezuilika. Pia alikuwepo waziri wa fedha Doudou Fwamba na makamu wake Onesme Nsele. Mkutano ulioitishwa na spika wa bunge ulilenga kuchukua maoni kati ya taasisi hizo mbili kama utangulizi wa kikao cha bajeti cha Septemba. Wakati wa kikao hiki, bunge la kitaifa ambayo ni mamlaka ya bajeti italazimika kuchunguza mswada wa utoaji wa akaunti za bajeti za mwaka 2024 kabla ya kukagua na kupitisha zoezi la mswada wa fedha 2026. Kulingana na kitengo cha mawasiliano cha bunge la kitaifa, Vital Kamerhe, spika wa bunge la kitaifa, alisisitiza Alhamisi Julai 24, 2025 juu ya bajeti kwa kuzingatia vipaumbele vya nchi ikiwemo swali la usalama. Kurudi kwa amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kipaumbele cha vipaumbele. Alipendekeza kwamba serikali iendelee na juhudi kwa namna hii, lakini bila kuathiri uboreshaji wa jamii ya Kongo, malipo ya maafisa wa serikali, uwekezaji na utendaji sahihi wa taasisi za jamhuri. Kulingana na chanzo kilichotajwa, spika wa bunge la kitaifa alisisitiza uungaji mkono wa ofisi yake katika juhudi za kidiplomasia zinazofanywa naye rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi na serikali ya jamhuri inayoongozwa na waziri mkuu Judith Suminwa Tuluka kwa kurudi kwa amani ya kudumu katika sehemu ya mashariki mwa nchi. Tumeona mtazamo wa kuunga mkono serikali, kumuunga mkono rais wa jamhuri ambaye anapigania kurudi kwa amani katika eneo letu la kitaifa. Unajua leo namna wanavyoishi raia wetu wanaopatikana katika mashariki mwa nchi kutokana na kukamatwa kwa eneo la nchi yetu, sio suala la kuendelea kujadili wakati mateso yanaendelea tu. Alisema hayo mwisho wa mkutano Guy Mafuta Kabongo, mbunge wa kitaifa na mwenyekiti wa tume ya Ecofin ya bunge la kitaifa. Aliendelea kusema kwamba serikali na bunge la kitaifa wana maoni kwamba inahitajika kabisa kuunga mkono michakato hii ambayo ina lengo kuu la kuleta amani, kuleta mamlaka ya serikali katika eneo lote lililochukuliwa. Na kwa mtazamo huu, bunge la kitaifa na serikali zinaangalia mwelekeo huo huo. Sisi ndani ya bunge la kitaifa, spika amekuwa wazi kila wakati, hakuna swali la kuathiri mchakato unaoendelea. Lazima tuunge mkono na mtazamo wetu kwa maneno yetu. Mkutano huu wa kufunga wa kikao cha kawaida cha Machi 2025 ni sehemu ya ushirikiano kati ya taasisi hizo mbili za nchi.
Ni kupitia ripoti ya Kiza Kemulucha ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa wewe ambao ulinitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Pia nashukuru jopo nzima la wariri wa habari wa Radio Kivu, akiwemo mhariri mkuu Nikodem Kashindi Bon Samarite. Aliyekuletea uchambuzi wa habari si mwingine ni mimi Safari Almasi Lemetinoa. Sina la ziada na kuaga, bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.